Michezo na burudani, makocha wa timu ya Bajuhani na Baji 3 waendelea kunoa timu zao kuelekea fainali ya ligi ya ndani ya idara ya uandishi wa habari. Hujambo na karibu katika taarifa ya habari ya UoI Digital itakayoangazia habari za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi, michezo na burudani, pamoja na msamiati wa leo. Utakuwa nami Samson Daudi. Karibu. Kiongozi wa ulinzi ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, James Mtove, ameeleza changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo juu ya wanafunzi wanaokiuka sheria na utaratibu wa kuingia chuoni hapo, ikiwemo kuwa na kitambulisho pamoja na mavazi yanayostahili. Kwa taarifa zaidi tuungane naye Asha Hamadi.
Kutokana na changamoto hizo wanazopata walinzi wakiwa getini, UoI Digital imepata nafasi ya kuzungumza na mlinzi mkuu wa Chuo Kikuu cha Iringa, Jenerali James Mtove, ambaye ameweza kutoa maoni yake kuhusu changamoto hizo.
Wanafunzi bwana wana shida moja. Shida mojawapo ya wanafunzi ni kujifanya kwamba wajuaji, kwamba wao ni wakubwa kuliko. Mfano mzuri, unaweza kumwambia mwanafunzi yoyote ukamdai ID hapa hapa getini, geti kubwa na dogo, una ID? Akakwambia sina ID. Ukimwelekeza bwana, ID ni muhimu, anakwambia hizo ID zimeanza toka lini? Yaani kwa maana kwamba kama hajui sheria kwamba hapa shuleni pana ID, pana mfumo ambao unaitwa, pana mfumo wa kujitambulisha kutumia kadi ya ID.
Naye mmoja ya mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa katika kitivo cha sheria, Jessica Majengo, ameeleza changamoto anazokutana nazo baada ya kuzuiliwa getini.
Changamoto zinaweza kuwa kutokana na kuchelewa, aidha nimechelewa kipindi, alafu walinzi pale getini wanasumbua kuhusu ID. Changamoto nyingine nimesahau ID nyumbani, then walinzi wanakuwa kama hawaelewi, kwa hiyo yaani inakuwa ni shida sana kuelewa. Sasa mnapata mitafaruko sana pale getini, then unaishia kuharibiwa mood yako ya kuingia darasani and something like that. Ushauri wangu labda tu ili kuondoa mitafaruko sana getini pale, fuata tu sheria nini zinazo, yani chuo kinahitaji mavazi yapi na yapi, basi mambo yaende.
Sambamba na hilo, uvaaji wa nguo zisizofaa na kusahau vitambulisho vimetajwa kuwa ni moja ya sababu. Hayo yamesemwa na Nelson Chipeta, moja ya mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa.
Kweli changamoto ya getini mimi sijaiona. Ile changamoto tunaonaga moja. Wale wadada wanaovaa vile visketi, yani vile vinguo vifupi, visketi vya kubana. Muda mwingine wanatutoaga attention sana tunapokuwaga madarasani, hata walinzi wanavyo waruhusu wapite pale getini inakuwaga tu. Sio vizuri, na ukifuatia hicho inacho ni chuo cha dini, wanaangalia zile nguo hata akiziona da basi tu yani.
Nikiripoti kutoka hapa ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa ambapo tumeweza kuona wanafunzi na walinzi wakielezea changamoto na kutoa maoni yao jinsi ya wanafunzi wanaokiuka sheria na utaratibu unaofuatwa kuingia ndani ya chuo. Mimi ni Asha Hamadi wa UoI Digital.
Taarifa yake Asha Hamadi inatukamilishia yaliyojiri katika habari za kitaifa. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Amrani Mrope.
Chuo Kikuu cha Iringa ni tofauti na vyuo vingine nchini. Licha ya kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi kilichohitimisha viongozi wengi nchini na kufundisha kwa vitendo, kitu ambacho kinawapa ujuzi wahitimu wake, ujuzi ambao sio lazima ukaajiriwe, bali unaweza kujiajiri na kuajiri wengine. Chuo kipo jirani na jamii kwa kutoa misaada ya kisheria, kiuchumi, ujasiriamali, ushauri nasihi, habari na elimu. Jiunge nasi kwa ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree na masters katika masomo yafuatayo: theology, law, journalism, community development, Tourism, Accounting, Economics, Education, Counseling Psychology, Business, Procurement, IT, Marketing, Entrepreneurship na Human Resources. Fanya maombi sasa mtandaoni www.uoi.ac.tz au 0716183765. Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya.
Wanafunzi kutoka katika kitivo cha biashara na uvumbuzi kutoka katika Chuo Kikuu cha Iringa wameeleza juu ya faida na changamoto wanazokutana nazo katika uendeshaji wa shughuli zao wanazozifanya Kiota Hub. Akizungumza na UoI Digital, Houston Dandulu, mwanafunzi wa shahada ya ujasiriamali na ugunduzi, ameeleza faida mbalimbali ambazo wanapitia kupitia uwepo wa jengo la Kiota Hub chuoni hapo.
Sisi wanafunzi tunanufaika na mengi. Kwanza kabisa tunajifunza kwa vitendo. Walimu wetu ama coaches wetu wanahusika kutupa maarifa ambayo tunaenda kuya apply ama kuyafanyia kazi kwenye jamii. Kwa maana kwamba kama ukijifunza masoko, ina maana utaenda sokoni, utafanya jinsi walivyokuelekeza darasani kwa vitendo. Kwa lugha nyepesi kwamba tunachukua uzoefu kabla hatujatoka shuleni. Na hii Kiota Hub imefanikiwa sisi kutupa nafasi ya kusimama na kuonekana hivi tuna bunifu, kwa sababu walitupa ile misingi, lakini pia wanatoa financial support ambazo zinamfanya mwanafunzi aweze kufanya ubunifu wake katika hali nzuri na kwa ubunifu zaidi.
Pia tumezungumza na mwanafunzi na mjasiriamali Rehema Mohamed ambaye ni amejiajiri, akizungumza faida na changamoto ambazo anapitia na kukutana nazo wakati wa shughuli zake.
Manufaa ambayo tunayapata sisi wenyewe, kwanza sisi wenyewe timu kama timu tumejiajiri sisi wenyewe, pia tumeweza kuajiri na watu wengine ambao wapo nje ya kozi yetu na pia ni watu wa kawaida tu. And pia tumeweza kufanya Iringa kuonekana safi cause tunaenda kuchukua matakataka kutoka store zile remaining plants and fruits and then tunatumia kutengeneza malighafi zetu. Changamoto ambazo tunazopitia sisi kama ni support, ile full supportness kutoka chuo, ile full supportness. Inawezekana ukawa na jambo lako unaenda kulitafuta sasa huko chuo, yani unaanza juu ukapeleka ukazungusha kwanza mpaka lifanikiwe. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunapitia, full supportness.
Aidha, Hemi Mbelo naye ambaye pia anasoma shahada ya ujasiriamali na ugunduzi amezungumza juu ya changamoto mbalimbali anazozipata pamoja na faida anazozipata.
Fursa tunazozipata katika Kiota Hub ni fursa mbalimbali za kibiashara na kupata exposure nyingi katika sekta tunazozifanya, sana sana za kijasiriamali. Nashukuru Mungu ni ndani na nje ya nchi. Sana sana changamoto kama wanafunzi naweza nikasema ni uelewa juu ya nini tunapenda kukifanya, sana sana katika sekta ya ujasiriamali, kwa sababu si kila biashara ipo na zitaendelea kuwepo, lakini changamoto tunazozipata ni kwa namna gani tunaweza tukaongeza ubunifu wa sisi kuwa tofauti na watu wengine au wafanyabiashara wengine.
Kama tulivyoweza kuwasikia wanafunzi wanaosoma ujasiriamali wakieleza faida na changamoto ambazo wanapitia katika mafunzo yao ujasiriamali. Mimi ni Amlani Mlope wa UoI Digital.
Asante Amrani Mrope kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Naam, mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua kuwa unaendelea kuhabarika kidigitali na UoI Digital. Na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa na tutakuwa naye Kokunura George.
Mataifa ya BRICS yanayoinukia uchumi ikiwemo Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini yamefanya mpango wa kuitisha kikao makao makuu Afrika Kusini, ambapo taarifa hiyo imetoka Kremlin kuwa Russia huenda ikashiriki kikamilifu kupitia rais wao Vladimir Putin ambaye amekaribishwa na huenda kinadharia Afrika Kusini ikahitajika kumkamata Putin kutokana na hatima ya kimahakama ya kimataifa ya kiuhalifu kutokana na uhalifu wa kivita na pia ICC kumshtaki Putin kwa uhalifu wa kibinadamu.
Uliofanyika nchini Ukraine. Japo msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema maelezo zaidi huenda yakatangazwa baadaye. Na sasa tuelekee Sudani ambako makubaliano ya pande mbili zinazopingana nchini Sudan juu ya siku 5 za sitisho la mapigano nchini humo baada ya kuzuka kwa mapigano mapya na mashambulizi ya anga na kuleta mashaka kufanya kazi kuwa sitisho ambalo lilisitishwa kuhusu kupunguza mzozo wa kibinadamu. Saudi Arabia na Marekani ambazo zinasimamia wiki moja sitisho la mapigano na kulifuatilia walitangaza muda mfupi kabla ya muda kumalizika Jumatatu kuwa pande zinazopingana zimekubaliana kuongeza muda.
Shukrani sana kwa Nura Joji kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazoletwa kwako na mwanamichezo wetu Fadhili Francis. Nikusihi endelea kusalia nasi.
Kuelekea mchezo wa fainali utakaokutanisha mabingwa watetezi Baji Tatu dhidi ya wapinzani wao Baji Moja, UoI Digital leo nafasi ya kuzungumza na makocha lakini pia wachezaji juu ya maandalizi ya mchezo huo wa fainali. Akizungumza leo hii, kocha mkuu Bajiwani Paul Peter amesema kuwa wanaheshimu sana wapinzani wao kwani ndio mabingwa, hapo tayari kwa kabili ambapo kikosi chote kitakuwepo uwanjani siku hiyo.
Mimi kama kocha pamoja na wachezaji wangu, kwanza kuna baadhi ya wachezaji walikuwa majeruhi, sasa hivi wamerudi na tunajipanga vilivyo kuelekea fainali. Unajua fainali ni fainali, fainali haina mwenyewe. Kwa hiyo sisi kama Bajuani, mimi pamoja na wachezaji wangu tumejipanga vizuri kukabiliana na Baji 3.
Naye kapteni wa timu hiyo Mashaka Rugoma ameweza kuwa wamejipanga vyema kwani wapo tayari tangu mchezo wa kwanza iliyopita na wala hawahofii historia ya wapinzani wao.
Sisi kama Bajuani tumejipanga vizuri, tupo tayari kwa mchezo tangu siku ambayo tumeweza kufuzu. Ina maana tulihitaji fainali, ndio maana tuliweza kufanya vizuri kwenye mchezo ule wa mwisho wa hatua ya makundi, na ndio maana tupo tayari tangu siku ile na tupo tayari kuanzia hii leo, na tumeshaanza mazoezi kwa kipindi kirefu na tupo tayari kwa mchezo na tunautaka mchezo kwa kiasi kikubwa.
Aidha, mchezaji wa timu hiyo Bajiwani amesema kuwa anaamini katika mazoezi wanaendelea kufanya kuelekea mchezo huo wa fainali, huku akiwataka mashabiki wao kufika kwa wingi uwanjani siku hiyo ya fainali.
Maandalizi ambayo tumejiandaa sisi kama Bajuani ni mazuri mpaka sasa. Tukiangalia kila saa 10 tunafanya mazoezi, tunakutana wote kama wachezaji Bajuani. Mashabiki wa Bajuani ningependa tu kuwaomba wajitokeze kwa wingi, maana hii kwanza tunaenda kuandika historia, maana tunavyosikia kwamba wanasemaga Baji Tatu wao ndo mabingwa watetezi. Sasa hii kauli ambao wanajigamba, tunataka sisi kama kikosi chetu cha Bajuani tukiteketeze.
Sambamba na hilo, naye kocha ambaye ndiye bingwa mtetezi Baraka Johannes amesema kuwa anaendelea kupata mazoezi wachezaji wake, hasa mazoezi ya pumzi, na pia amesema atakosekana golikipa namba 1 baada ya kuumia katika mchezo huo uliopita.
Mpira, kitu pekee cha kujiandaa kwenye mpira, mchezo wa soka ni mazoezi, kuhakikisha wachezaji wako wana pumzi, kuhakikisha kuwa unawajua wapinzani watatumia nini. Ukisha kijua hicho ndo kitu kimuhimu cha kufanyia mazoezi kwenye uwanja wako wa mazoezi. Kwa hiyo mazoezi, kutafuta pumzi kwa wachezaji wangu, mazoezi ya viungo, mbinu mbalimbali ndio kitu ambacho kinafanyika kwa hivi sasa kuelekea katika maandalizi ya mechi dhidi ya Bajuani. Tutawakosa baadhi ya wachezaji wetu ikiwepo golikipa kwa sababu ya majeraha aliyopata kwenye mchezo wetu dhidi ya Diploma, lakini tunatarajia kuwa tutakuwa na kipa mwingine ambaye pia tumekuwa naye siku zote na amekuwa kwenye mazoezi, lakini mara nyingi huwa haonekani sababu ya uwezo wa juu wa mwenzake. Sio kwamba na yeye ana uwezo duni, hamna, ni kwa sababu tu kwenye mpira hauwezi ukasema uchezeshe makipa wawili, lazima umchague kipa mmoja atakayeanza. Kwa hiyo tuna majeruhi, yupo mmoja tu golikipa, lakini Mbadala wake upo. Kwa hiyo kila kitu bado kiko sawa.
Naye mchezaji wa timu hiyo ya Baji Tatu Raymond Kalalu amesema dhumuni lao kubwa ni kuchukua ubingwa na kuendeleza historia yao, kwani wamewekeza muda mwingi katika kufanya maandalizi dhidi ya mchezo huo wa fainali.
Kikubwa ni kuendeleza historia yetu pale tulipoishia. Maana tukiwa tunakuja hapa mwaka wa kwanza tumekuwa tukichukua hivi vikombe vya mashindano ambayo tulikuwa tunashiriki. Kwa hiyo na sasa hivi pia tunaenda kumaliza, tunatarajia tuchukue kombe letu la mwisho, tuweke rekodi nzuri. Labda kama kuna watu ambao watakuja labda madarasa mengine atavunja rekodi yetu, itakuwa ni kitu kizuri pia. Ila kikubwa tumeplan kuweka historia, umeona? Maana hamna mpinzani ambaye anaenda uwanjani kwa dhumuni la kushindwa siku zote. Kila mtu anataka kuwin.
Shukrani sana mwanamichezo wetu Fadhili Francis kwa kutupitisha viwanjani. Kabla ya kuhitimisha UoI Digital habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Abdul Juma.
Mpenzi mtazamaji wa UoI Digital, karibu katika kipengele cha msamiati wa leo. Lengo la kipengele hichi ni kukuza lugha ya Kiswahili ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Leo na msamiati gube. Maana yake ni kusema uongo kiasi cha kwamba watu wengine waamini kama kweli. Tunaenda kuungana na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, wataweza kutunga sentensi kulingana na msamiati gube.
Kwa majina naitwa Leticia Sita, nasoma Chuo Kikuu cha Iringa, nasoma shahada ya sheria. Kutokana na msamiati neno gube, napenda kutunga sentensi ambayo kwamba Aisha alifukuzwa kazi baada ya kugundulika yeye ni gube.
Jina naitwa Audax Atanasi Luweza, nasoma Chuo Kikuu cha Iringa, shahada ya sheria mwaka wa kwanza. Napenda kutunga sentensi kuhusu msamiati gube. Mashahidi wengi mahakamani huwa ni gube ili waweze kushinda kesi zao.
Mpenzi mtazamaji wa UoI Digital, na huu ndo mwisho wa kipengele cha msamiati wa leo. Nami ningependa kutamatisha kwa kutunga sentensi moja kulingana na msamiati wa leo. Amina alikuwa gube kiasi cha kusababisha ugomvi.
Na hiyo ndio maana halisi ya msamiati gube. Mtazamaji wa UoI Digital, na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Kwa niaba ya chumba cha habari, nikushukuru mtazamaji kwa kuendelea kutuamini na nikusihi usikose kujiunga nasi kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa ifikapo saa 12 jioni. Pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook na Instagram @UoIDigital. Ulikuwa nami Samson Daudi. Shukrani kwa kuwa nasi na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa UoI Digital. Mpaka wakati mwingine, asante.